Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao wamekamilisha usajili ndani ya kikosi cha Simba ama timu ambayo kwa sasa inatarajiwa kufanya vizuri kunako msimu wa mwaka 2022 2023. E bwana, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba, kama unaipenda klabu ya Simba, embu like video hii hapa kisha tuende sawa, kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni mchezaji gani ambaye unampenda sana na ni yupi anayekuvutia katika wale wachezaji wa zamani na ambao mpaka sasa wameweza kutambulishwa kusajiliwa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kisha nenda eneo la comment vile vile ka comment kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani? Fanya hivyo mdau, utakuwa umetisha ile noma. Sasa tukienda kuanzia kwa upande mwingine, kabla ya kwenda kuiangalia orodha ya wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ngoja tukaitazame orodha ya wachezaji ambao wamemaliza mikataba, wengine watatolewa kwa mkopo, wengine klabu ya soka ya Simba imeweza kuwavunjia mikataba na wengine ambao wameweza kurenew ama kuongeza mikataba. Ngoja tutakutajia hapa hapa ndani ya Top 5 Media. Tukienda kuanzia orodha ya wachezaji ambao walimaliza mikataba na Simba wakawapa mikono ya kwaheri ni mchezaji Pascal Serge Wawa, Bernard Morrison, Meddie Kagere, Chris Mugalu, Tadeo Lwanga. Hao wote wameweza kuondoka wakiwa na wachezaji wa kigeni ambao wamemaliza mkataba na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao Simba iliweza kumuuza ni Rally Bwalya ambaye ameuzwa Amazulu na tayari ameshaanza kufanya mazoezi na kikosi cha Amazulu. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao klabu ya soka ya Simba imepanga kuwatoa kwa mkopo ni mchezaji Yusuf Mhilu ambaye anahusishwa kurejea Kagera Sugar licha ya Simba kupokea ofa nyingi kutoka nje ya Tanzania, lakini Kagera Sugar ofa yao ndiyo kubwa zaidi. Kwa hiyo Yusuf Mhilu anarejea Kagera Sugar. Sasa hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Simba ambao wameweza kuondoka katika dirisha hili kubwa la usajili. Ngoja tukaitazame orodha ya wachezaji ambao wamerenew contract ama wameongeza mikataba na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye ameongeza mkataba na kikosi cha Simba ni Mzamiru Yasin Selemba. Kiungo punda huyu ameweza kuongeza kandarasi ya kuendelea kusalia Simba kwa miaka miwili, lakini bila kumsahau golikipa Aishi Manula Air Tanzania Air Manula naye pia ameweza kuongeza mkataba wa kuendelea kusalia katika kikosi cha Simba, na Manula ameweza kulithibitisha hilo na kusema kwamba alipokea ofa nyingi kutoka nje ya Tanzania hususan katika vilabu vya Uarabuni, lakini akasema kwamba ukienda Uarabuni kule hupewi nafasi kubwa, na ameweza kupokea vilabu vingine vya hapa Mashariki ofa, lakini akasema kwamba watu wa Afrika Mashariki wengi wanatamani kucheza Simba, kwa hiyo yeye ni nani agome kuongeza mkataba, na Manula akaweza kurenew mkataba kuendelea kusalia Simba miaka miwili. Lakini kwa upande wa mchezaji mwingine ambaye ameongezewa mkataba ni Gadiel Michael Mbaga, mkataba wa mwaka mmoja. Erasto Edward Nyoni ameweza kuongezewa mkataba wa mwaka mmoja, bila kumsahau Hassan Dilunga Saleh naye pia ameweza kupewa mkataba wa miaka mmoja kuendelea kusalia kinako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao wameongeza mkataba na kikosi cha Simba Sports Club. Sasa twende tukaitazame orodha ya wachezaji ambao mpaka sasa wamekamilisha usajili na kikosi cha Simba na wengine watakwenda kutangazwa siku za karibuni. Hii ni mara baada ya kukamilisha usajili na kikosi cha Simba Sports Club. Tena kuangalia mchezaji wa kwanza mzawa ambaye amekamilisha usajili ni Habibu Kyombo. Habibu Kyombo ni mchezaji kutokea Mbeya City, Mbeya Kwanza, ambaye alicheza kunako ligi kuu ya NBC katika msimu wa mwisho. Ukiangalia ni mchezaji ambaye amehusika katika magoli 9 katika michezo michache ambayo alicheza, alifunga mabao 6 na kutoa assist 3. Kwa hiyo Habibu Kyombo ni mshambuliaji ambaye anatazamiwa kuja kuwa John Bocco wa baadaye kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kyombo amesaini miaka miwili kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini bila kumsahau Nasoro Kapama, Kiraka huyu kutokea katika nchi ya Tanzania akitokea Kagera Sugar, naye pia ameweza kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba miaka miwili. Nasoro Kapama ana uwezo wa kucheza kiungo wa katikati na ana uwezo wa kucheza beki wa katikati. Huyu anatazamiwa kuwa mrithi wa mchezaji Erasto Edward Nyoni ambaye ana mwaka mmoja tu kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Bila kusahau klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa kiungo machachari kutoka katika nchi ya Nigeria ambaye alikuwa akicheza soka hapa nchini Tanzania, Victor Akpan. Victor Akpan naye pia amekamilisha usajili wa kukitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Nila bila kusahau klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa winga nyota machachari kutokea katika nchi ya Zambia na anaweza kucheza kama midfielder, attack midfielder namba 10. Hapa tukienda kumwongelea Moses Phiri. Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha kiwango cha hali ya juu kunako kikosi cha Zanaco msimu wa 2021 2022, na kutoka kiwango alichokionyesha Phiri akaweza kunaswa na wekundu wa Msimbazi kwa kandarasi ya miaka miwili, na unaambiwa kwamba usajili wa Moses Phiri unakadiriwa kuwa ni milioni 400 fedha taslim za Kitanzania ambazo zimemfanya atue kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini mchezaji mwingine ambaye amekamilisha usajili na kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni mchezaji mwenye CV kubwa duniani, mchezaji ambaye profaili yake imeshiba kweli kweli. Hapa tukienda kumwongelea magician left footer Augustine Okrah. Augustine Okrah ni mchezaji ambaye amezunguka katika mabara la Ulaya, bara la Asia na bara la Afrika kucheza soka. Ni mchezaji ambaye profaili yake imeshiba kweli kweli. Augustine Okrah amejiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea Bechem ya nchini Ghana, na kule Ghana ameweza kufanya mambo makubwa. Ikumbukwe Augustine Okrah alishakuwa mfungaji bora katika ligi kuu ya Ghana akiwa na Bechem msimu wa mwaka 2013 2014, na alishakuwa mfungaji namba 2 kunako ligi kuu ya nchini Sudani akifunga mabao 17 2016 hiyo akiwa na El Merreikh, na 2017 akiwa na Al Hilal alikuwa mfungaji namba 1 akiwa na mabao 10 katika ligi kuu ya Sudan, na msimu 2021 2022 akiwa na kikosi cha Bechem ameweza kufunga mabao 14 na kuibuka mfungaji nambari 4 kunako orodha ya wafungaji katika ligi kuu ya nchini Ghana. Ni mchezaji ambaye anacheza winga ya pembeni, winga mshambuliaji, lakini ana uwezo wa kufunga sana. Ukiangalia kwa huyu ni rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa. Ni mchezaji ambaye hata kutua kwake Tanzania kumeweza kuzua gumzo, kwa sababu watu wengi wa Ghana walizania safari yake ni kwenda Ulaya, kwenda kucheza katika vilabu vikubwa, lakini mwenyewe amesema ni ndoto kuichezea klabu ya Simba ambayo anaamini ataipatia mambo makubwa. Hao ndio wachezaji ambao mpaka sasa wameweza kutambulishwa, lakini bado kuna wachezaji wanne ambao klabu ya soka ya Simba imeweza kuwaweka pending, na wachezaji hao unajua ni nani? Klabu ya soka ya Simba imeweza kukamilisha usajili wa beki kitasa kutokea Coton Sport ya nchini Kameruni. Hapa tukienda kumuongelea Hevi Ngomo. Hevi Ngomo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa na anakwenda kurithi nafasi ya Pascal Wawa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ameitumikia Coton Sports katika kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa mwaka 2021 2022 na ameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Ana uwezo kama wa Pascal Wawa kupiga mipira mirefu na anajua kuwapanga wachezaji wenzake anapokuwa katika eneo lake la kuzuia kama alivyokuwa akifanya Wawa. Huyu amechangamka kidogo na ana kasi, ana spidi na ni kweli beki kitasa, heavy defender. Huyo ni Hevi Ngomo ambaye klabu ya soka Simba imeweza kukamilisha usajili wake. Lakini klabu ya soka ya Simba imeweza kukamilisha usajili wa kiungo wa kukata na shoka kutokea katika nchi ya Uganda, kiungo ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kupiga mashuti nje ya boksi. Hapa tukienda kumwongelea Bobosi Baruhanga. Bobosi Baruhanga ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kurithi nafasi ya Rally Bwalya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji huyu ana umri wa miaka 20 tu, lakini tayari senior timu ya Uganda anapata nafasi ya kucheza na kuitwa. Ni mchezaji ambaye anapiga mashuti nje ya boksi na anaitumikia klabu, alikuwa akitumikia klabu ya Vipa United. Kutokana na uwezo alioonyesha, basi ukaifanya klabu ya soka ya Simba kuinasa sahihi ya mchezaji huyu kwa ajili ya kulisi nafasi ya Rally Bwalya. Lakini kumbuke klabu ya soka ya Simba mara baada ya kumnasa Bobosi imekamilisha usajili wa mshambuliaji nyota kutokea katika nchi ya Afrika ya Kati. Hapa tukienda kumuongelea Sesa Manzoki. Sesa Manzoki ni mshambuliaji wa viwango vya hali ya juu katika ligi kuu ya nchini Uganda. Alifanikiwa kuibuka mfungaji bora akifunga mabao 18. Amefanikiwa kutoka na mchezaji mwenye asisti nyingi akitoa asisti 7. Sesa Manzoki ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine kunako ligi kuu ya nchini Uganda ameweza kubeba tuzo ya mchezaji bora wa msimu, ameweza kuingia katika orodha ya mfungaji bora, ameweza kubeba tuzo ya mchezaji mwenye asisti nyingi, ameweza kubeba tuzo ya kuingia kwenye kikosi bora cha mwaka na tuzo ya mshambuliaji bora katika ligi kuu ya nchini Uganda. Mchezaji huyu ambaye CV yake imeshiba kweli kweli amesajiliwa Simba kwa ajili ya kurisi nafasi ya Meddie Kagere Terminator ambaye ameshindwa kuonyesha makali yake kwa kile kinachodaiwa umri wake umekwenda. Na ukiangalia sasa Manzoki ana umri mdogo, kwa hiyo ni silaha tosha Simba pale inapoelekea kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Bwana, klabu ya soka Simba vile vile imekamilisha usajili wa Luis Jose Miquissone. Miquissone atakwenda kurisi nafasi ya Chris Kope Mutshimba Mugalu. Na ukiangalia Mugalu yeye alikuwa ni mshambuliaji, lakini Miquissone ni winga mshambuliaji. Kwa hiyo nafasi ya mchezaji Habibu Kyombo ya Kitanzania atakwenda kuichukua kwa mchezaji anayofahamika kwa jina la Mugalu, na nafasi ya mchezaji Chris Mugalu itachukuliwa na Miquissone ambaye atakuja kucheza kama winga mshambuliaji. Mfumo wa Simba msimu ujao huenda wakawa wanatengeneza magoli mengi kutokea pembeni sana kuliko katikati pale, kwa sababu ya kuwa na mawinga ambao wana kasi sana. Simba imekamilisha usajili wa Miquissone, mchezaji ambaye anatazamiwa kuja kufanya makubwa katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao wamekamilisha usajili 9 na kikosi cha Simba ndani ya msimu wa mwaka 2022 2023. Nenda eneo la comment kwa comment kuhusiana usajili uliofanywa na Simba. Je, Simba unaiona wapi kimataifa? Na usajili huu ni mchezaji gani ambaye umemkubali sana katika hiyo orodha ya wachezaji 9 ambaye amesajiliwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Nenda eneo la comment kwa comment. Asante, bye bye.